Ya suala nyeti, mtazamaji, ambapo tunaangazia mikasa ya moto shuleni na tunajiuliza maswali mengi, na pale kwenye Twitter nimekuuliza hili swali: je, nani wa kulaumiwa kwa mikasa ya moto ambayo inashuhudiwa shuleni? Je, unahisi ni nani wa kulaumiwa katika mikasa ya moto shuleni? Kuna wale ambao wanasema ni wazazi, wanafunzi, walimu, wengine wanasema ni sheria, serikali. Itakuwa ni nani basi? Hebu tuangazie swala hili kwa kina, mtazamaji, bila shaka tufahamu mengi zaidi. Ndani ya studio kama nilivyokujuza, Agnes Wachira ambaye amekuwa ni mwalimu na anasema kwamba wakati kuwa mwalimu basi kila wakati tunakuwa ni mwalimu. Anasema kwamba aliacha kufunza, kwamba hakustaafu, aliacha kufunza baada ya miaka 14 katika tasnia hiyo ya ualimu. Bila shaka tutakuwa tunazungumza mengi zaidi naye kuhusiana na swala hili, na hasa wakati akuwa mwalimu basi hali ilikuwa namna gani, bado shule zilikuwa zinachomwa. Vile vile tunaye Daniel Kanchori ambaye ni kiongozi kutoka kaunti ya Kajiado. Hawa wote mtazamaji, bila shaka wananiambia kwamba amejitosa kwa maswala ya siasa. Nitakuwa nazungumza nao hapo baadaye, baada ya kuzungumzia swala hili tuweze kufahamu mengi zaidi, ni wapi ambapo wanahitaji kuleta mabadiliko katika uongozi wa taifa, na vile vile ni hatua zipi ambazo wamepiga kuhakikisha kwamba hilo linatekelezwa. Naam, hebu tuanze huu mdahalo. Karibuni sana kwenye jukwaa la KTN. Naam, mwalimu, nitaanza nawe Agnes. Tumeona kwamba bila shaka tumekuwa na hii mikasa ya moto. Mie wakati nilikuwa shuleni tulifanya tukio kama hili mara mbili Na ilikuwa si jambo la kufurahisha sana, manake wazazi wetu waligharamika sana, kando na sisi kupoteza muda wa shuleni. Lakini mwalimu Agnes, nitakuita mwalimu kufikia sasa. Je, tatizo ni nini? Huwa ni nini tatizo wakati kuna mikasa kama hii? Ni uhakika kwamba wakati ukifunza mikasa kama hii pengine iliwahi jitokeza au nia ya kutekeleza mikasa kama hii ikawa, mwanafunzi anasema tatizo ni nini?
Asante sana kwa kunipatia hii fursa na jambo ambalo tunaangazia leo kuhusu mikasa ya shule.
Karibu.
Mimi kama mwalimu ningesema kwamba hili jambo tukijaribu sasa kuweka lawama kwa kikundi kimoja tutakuwa tunafanya makosa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwangu ninapoliangazia hili jambo nitasema kwamba kuna washikadau tofauti tofauti katika hii sekta ya elimu. Kwanza tuna Ministry of Education, pia tuna tume ya kuajili walimu, pia tuna mwalimu mwenyewe, tuna mzazi, tuna mwanafunzi na pia tuna jamii ambayo yule mwanafunzi amekuia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwangu lawama itakuwa kwetu sisi zote. Ndio.
Na Bwana Kanchori, unahisi mwalimu anasema kwamba ni jukumu la kila mtu, na tunauliza kwenye Twitter ama swali letu leo ni nani wa kulaumiwa kwa hii mikasa ya moto ambayo tunashuhudia?
Asante sana kwa nafasi hii na fursa ya kuwa KTN.
Naam.
Nafikiri hii ni kuna mwanguko mkubwa wa jamii, na wanasemanga mtoto wa nyoka ni nyoka.
Naam.
So wanafunzi wetu ambaye ni watoto wetu wanafuata na kuiga tabia mbaya mbaya ya wale ambayo wametangulia.
Naam.
So hii ni mwanguko mkubwa katika jamii. Hiyo ndio lawama iko hapo.
Naam.
Ndio.
Na unajua Kanchori, manake umetaja kwamba unataka kuwa mbunge mwaka 2022 wapi?
Ndio. Mbunge wa Kajiado Mashariki, Kajiado East.
Kajiado East. Kajiado East. Na unajua juzi kuna mmojawapo wa viongozi ambao alikuwa kwenye mtandao wa Twitter pale alikuwa ameshika mawe wakati tunaona kwamba kuna vurugu au wanasiasa wenyewe wanahusika kwenye haya mambo, na anasema kwamba mtoto wake amekuwa katika mojawapo ya zile shule ambazo zilichoma bweni. Je, wakati nyinyi viongozi mnafanya mambo kama haya huko nje, wakati tuseme kwa mfano ni mtoto wako ukienda pale nyumbani na ametekeleza kitu kama hichi, ametoka shuleni, unamwambia namna gani? Maanake pia wewe umekuwa na hizo tabia hizo hizo za kufanya haya mambo.
Ina jambo la kusikitisha kwa sababu niliposema kama sasa kuanzia wazazi, ukiona hata wazazi wa kizazi hiki sasa ambaye tuko nayo, kukiwa na tatizo shuleni, vile wanahutubia walimu na kutatua shida, wanaifanya kwa njia ambaye haistahili, na watoto wanaangalia.
Naam.
Unapoona zile mkutano za wazazi, vile wanavyojadili miswada na shida ambayo iko katika shule, wanafunzi wanaangalia tu. Viongozi, unaona kama jana hata kwa maruninga unaona viongozi wanafanya sarakasi na vituko.
Naam.
Hiyo hiyo watoto wanaona, kwa sababu siku hizi watoto wanaangalia mitandao.
So wanaona kama hiyo ni mfano wa kuiga. Ndiposa ninasema system yote ya jamii imecollapse, imeanguka.
Naam.
Na ni wakati sasa wa kuangalia asasi zote zile ambaye zinahusika. Si wakati wa kulaumiana. Mimi naona ni wakati sasa wa kukaa chini na kuzungumza na kujua shida iko wapi na tutatue sisi wote pamoja.
Bila shaka. Mwalimu Agnes, tumekuwa na corona kuanzia mwezi Machi mwaka 2020 kufikia sasa, na kalenda masomo kidogo ikasimamishwa. Je, ukijaribu kuangalia miaka ile ambayo umekuwa ukifunza miaka 14 ya shuleni, shule ya upili, na ukijaribu kuangalia sasa tangu ujio wa corona, ukiangalia ile kalenda ya masomo, unahisi pengine inaweza kuwa imechangia katika baadhi ya visa ambavyo tunashuhudia shuleni?
Tukiangalia hii kalenda ambayo sasa imekuwa adapted baada ya corona, ni pia inachangia kwa sababu unapata kwamba kabla ya corona kipindi chenyewe kutoka muhula wa kwanza hadi wa tatu ilikuwa tayari wanafunzi wameshajua kama ni first term tunaanza Januari, second term na third term na mtihani itakuwa lini.
Naam.
Lakini tangu wakati wa corona tumepata kwamba kuna mabadiliko kidogo, na kwa sababu tunataka kukimbishana na wakati, kwa sababu kuna wakati mwingi sana ambao ulipotea. Kwa hivyo unapata kwamba siku hizi mwanafunzi wakifungua shule ile muda ni kidogo. Kwa mfano kama unapata muhula baadaye ukuwe na juma 13, inakuwa na majuma 10, ambapo pale siku ndizo zimepunguzwa, lakini ile curriculum bado haijapunguzwa. Kwa hivyo unapata kwamba walimu wanakimbishana na wakati ili waweze kukava ile syllabus. Kwa hivyo unapata wanafunzi wanakuwa strained kwa sababu mwalimu lazima amalize syllabus. Kwa hivyo wale wanafunzi wanakuwa hawana muda. Pia unapata kwamba wakati ambapo wanapewa nafasi ya kupumzika inakuwa ni siku chache. Mwanafunzi anakuja nyumbani siku 8 kisha anaambiwa arudi shule kwa muhula mwingine. Kwa hivyo hilo jambo pia linachangia.
Naam. Na Agnes, ile swali ambayo nimemuuliza Kanchory pale ni tunaelekea kwenye msimu wa siasa, uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Yes.
Nadhani pia unataka kuwania kiti cha ubunge.
Yes.
Utatueleza ni wapi unataka kuwania kiti cha ubunge na kisha utueleze, manake katika hii mikutano unapata kwamba ni mikutano ambayo wanasiasa wanachukua nafasi ya kuzungumza. Wanasiasa wengi wanazungumza kiholela, wakati ambapo hawa wanafunzi, watoto wengine wako kwenye ile mikutano ya siasa. Je, ni wakati tutahakikisha vipi kwamba watoto ama tunasitiri mazungumzo yetu, tunajizuia kuzungumza kuhakikisha kwamba hizi tabia na matamshi yataingia kwenye masikio ya wanafunzi? Manake kile ambacho tunafanya wanafunzi ni wazuri kwa kusoma, kile ambacho tunafanya kama jamii ndicho ambacho nakibeba na kukipeleka shuleni.
Kweli kabisa. Mimi nawania kiti ya mbunge katika Kasarani constituency.
Unawania ubunge wapi kwanza?
Na vile ambavyo unasema kweli Bwana Wambua, ni sisi kama wanasiasa, na ndio maana nikasema kwamba pia jamii ambayo yule mwanafunzi anakuia iko na shida, na hasa sisi wanasiasa tuko na shida kwa sababu ya matamshi ambayo tunatumia wakati ambapo tunazungumza.
Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba yule mtoto ama yule mwanafunzi anaposikia yale matamshi na anaona kwamba yule mwanasiasa ametamka na hakuna mahali ambapo amepelekwa. Kwa hivyo wanasema hata sisi basi kwani iko nini? Unaona? Kwa hivyo sisi pia wanasiasa tumechangia sana katika kuzorotesha nidhamu hata katika mashule.
Naam. Kwa hivyo sasa tunapoelekea kwenye kampeni, wanasiasa wafanye nini kuhakikisha kwamba hizi tabia pengine watoto watazichukua wakati tunafanya matamshi kule kwenye mikutano ya siasa?
Kama wanasiasa itakuwa sasa ni our responsibility. Itakuwa ni vyema wakati ambapo tuko kule nje tunajaribu kuzungumza mambo ambayo kweli tunajua hayatalete madhara katika jamii. Sisi wenyewe wanasiasa tujiangalie, kwa sababu tunasema kwamba wale wanafunzi wanafungua macho kwa kutazama, lakini wanafunga masikio to advice. They really listen to what we speak, but they close their ears to advice. Kwa hivyo mambo ambayo tutakuwa tunafanya kule nje kama wanasiasa, lazima tujihadhari sana na tujue kwamba itakuja kuchangia kwa ukosefu wa nidhamu hata katika mashule zetu.
Naam. Na bila shaka tunazungumza, hawa wanafunzi wanasikia wakati tunaenda shuleni tunafanya mambo yao. Kisha Daniel, tunakuja tunasema kwamba kiboko kiregeshwe shuleni, kwamba sasa tuanze kutandika wanafunzi. Enzi zetu, siku zetu tulitandikwa. Je, unahisi ni wakati wa kuregesha kiboko?
Bwana Wambua, nchi hii iko na sheria na hata kama tunaweka lawama kila pahali, tunaongoza wote kwa sheria, na kile kinachofanyika katika shule zetu ni uhuni, ni kinyume ya sheria na haikubaliki kwa nchi yoyote ile, na tunafaa kulaani kabisa.
Naam. Naam.
Hata kama wanasiasa wanafanya vituko na sarakasi, kile inaendelea kwa shule ni uharibifu wa mali, uchochezi na ni picha mbaya hata kwa nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Mambo ya fimbo, fimbo tu isirejeshwe shuleni, irejeshwe mpaka nyumbani, kwa sababu tatizo hili linatokea pale nyumbani.
Naam.
Mzazi wanasemanga asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na ulimwengu unafunza machungu.
Funzo la ulimwengu.
Kwa hivyo mimi naunga mkono fimbo hata isirudi kwanza shuleni, irudi pale nyumbani, kwa sababu wazazi wamezembea kabisa.
Kuanzia nyumbani.
Wanapelekea walimu watoto ambaye tayari wameshindikana. Na you can imagine principal anaangalia watoto wa familia kama 600 700, ambaye mtoto mmoja wewe kama mzazi amekushinda. Sasa lazima ataenda kuharibu wale wengine. Na kile nataka kupeana tumaini ni kwamba si watoto wetu wote ambaye ni watukutu, si watoto wetu wote ambaye ni wabaya, ni wachache wawili wanne.
Naam.
Na mimi nilikuwa naomba serikali pamoja na kurejesha fimbo, maana hii hata Biblia yenyewe inasema fimbo iko ujinga ya kuondolewa na fimbo. Sisi tumenyoroshwa, tulichapwa, ndio maana sasa tuko jinsi tulivyo.
Naam.
Lakini kababa kamama saa yote iko ujinga ambaye lazima inyoroshwe kabisa.
Naam.
So mimi naunga mkono fimbo irudi, na wanafunzi ni wachache, sio wote ambaye watukutu, lakini sasa wanaharibu wale wengi. Jambo la pili, hii mambo ya corona, kuna msongamano wa mawazo kwa watoto.
Msongo wa mawazo.
Umeona pia msongo wa mawazo, madaktari, walimu na pia watoto. Hii mbio ya kukimbiza kalenda ni ya kwenda wapi? Juzi nilisafiri nchi ya Turkey, kukakuwa kwamba usiku sijui ni mchana ilikuwa fupi na usiku ilikuwa mrefu. Wakatangaza taarifa ya habari, wakasema kwamba wamepunguza masaa kuongeza siku. They just change their watches na wakaendelea na maisha kama kawaida. Hata sisi tu adjust, tusikimbize watoto kuwapea pressure. Tunapea watoto pressure mingi sana. Mimi wangu alifunga juzi nikafikiri wamekuja mid term, kumbe wamefunga term, wameenda second term hiyo ingine.
Naam. Baada ya wiki moja.
So baada ya wiki moja. So hawa watoto pia wako na pressure. Hakuna michezo, hawaendi zile michezo wanaenda kucheza. So ni masomo tu, syllabus mbio. Hata walimu pia wanapata hiyo msongo wa mawazo, hawana muda wa kuongea na hawa watoto. Hakuna muda ya watoto na wazazi, hakuna muda ya watoto na walimu. Sasa wameacha watu hapo na vitabu.
Naam.
Sasa wanatoa stress.
Aha. Mwalimu Agnes, hebu ningependa, hebu zamia hilo amezungumzia Kanchory pale, na tuseme kwamba muhula ambao tunashuhudia sasa baada ya kupambana na virusi vya corona. Je, ni njia gani bora ya kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi basi tunaweka pamoja, tunanyorosha akili zao kwamba ule msongo wa mawazo usiwaathiri sana? Wakati huu hebu ningependa uzungumzie hilo swala la kiboko. Unakumbuka wakati kwa mwalimu mwisho kutandika mtoto ulikuwa lini? Miaka yako 14 shuleni.
Bwana Wambugu, kuna hili jambo ambalo Wambua nimezungumziwa na mwenzangu hapa kuhusu kiboko.
Wambua.
Pia mimi wakati ambapo tulikuwa tunasoma kweli tulitandikwa, na hii Education Act ambayo imekuja kutoa kiboko, kwa sababu pia vile amesema kweli, Biblia inasema you spare the rod and spoil the child.
Tandikwa.
Imefika sasa mahali ambapo sasa wanafunzi hawezi ambiwa. Sasa hao ndio wanakuwa ndio wanasema. Na pia hii mambo inaanza kuanzia nyumbani, kwa sababu hii generation yetu ambayo tunalea watoto, tumewalea kwa njia ambayo ni ya kubembeleza sana.
Na inaletwa sana sana na ile fact ya kwamba wazazi hatupatikane, we are absent parents.
Naam.
Kwa hivyo wakati ambapo ule muda mfupi ambao tunakuwa na watoto wetu unakuwa sasa ni kama ile kucompensate, sasa tunawabembeleza, tunawaendekeza. Kwa hivyo yule mwanafunzi akienda shuleni sasa awekwe katika ile system ya nidhamu, sasa lazima atakataa. Kwa hivyo mimi ningesema kiboko irudishwe nyumbani na pia shuleni.
Shuleni.
Na pia mambo ya guidance and counseling, ambapo kutokana na huu msongamano pale ambapo sasa walimu hata hawapati nafasi hata ya kucancel for guidance and counseling, wanakimbishana na masaa ndio waweze kumaliza the syllabus ndio wanafunzi waweze kukalia mtihani.
Naam.
Na ndio unapata sasa, kwa sababu sasa tuko second term, wanajaribu kuwa prepare for the final exams ya third term form fours. Sasa unapata wanafunzi sasa they are not properly prepared for the exam. Kwa hivyo ndio maana unapata because of hiyo stress lazima sasa wajaribu sasa kutoa ile pressure na wanataka kwenda nyumbani. Ndio unaona sasa wanachoma, na sana sana wanachoma dormitories, kwa sababu sasa wakichoma mabweni wanajua kuna mahali pa kulala, wataenda nyumbani.
Naam. Na kwa nini huwa ni muhula wa pili? Ama tukio huwa anatendeka sana muhula wa pili, kwa nini?
Inatendeka sana muhula wa pili kwa sababu huu muhula wa pili ndio sana sana, unajua muhula wa tatu sana sana huwa ni revision. Lakini hii second term mwalimu anaweka pressure pale kwa sababu lazima wamalize syllabus. Kwa hivyo hata wakati wa kuzungumza na yule mwanafunzi, hata wakati wa mwanafunzi kupumzika hakuna, wanapelekwa mbio kutoka asubuhi, jioni kuna preps. Kwa hivyo unapata second term iko na a lot of pressure because pia yule mwalimu ako na pressure ya kumaliza ile syllabus. Pia mzazi ako na pressure amewekea yule mwanafunzi kwamba lazima aperform. Kwa hivyo ndio unaona huu muhula wa pili huwa uko na a lot of activities.
Naam.
Na kwa hivyo sasa hiyo mambo yote inaelekezwa kwa mwanafunzi.
Naam.
Yeah.
Aha, shikilia tu hapo Agnes na Daniel Kanchory, mtazamaji, hawa ni wageni wangu kwa siku leo tukizungumzia kwa kina swala hili. Bila shaka Agnes Wachira akisema kwamba anawania ubunge wa Kasarani mwaka 2022. Nitakuwa namuuliza muda si mrefu mbona aliamua kuacha walimu. Hapa ndipo ambapo tunarekebishia watoto, na vile vile Daniel Kanchory ambaye amesema kwamba anawania ubunge wa Kajiado East mwaka 2022. Vile vile tufahamu jukumu la viongozi katika swala hili la kuwalainisha wanafunzi na vile vile kulainisha sheria ambazo zinawakinga wanafunzi na vile vile kukinga mashirika ama maeneo kama vile shuleni. Je, inakuwa namna gani? Na wakienda pale bungeni basi watakuwa wanachukua hatua zipi kuhakikisha kwamba mambo haya hayatendeki tena, kuyachukulia hatua? Basi kufikia hapo, naomba tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu nitakuwa narudi tuangazie mengi zaidi kwa kina, na vile vile nisome jumbe zenu ambazo naziona zinatiririka hapa ndani ya Twitter. Usiondoke.